Tabora, karibu Toronto.
Na siku hizi tuna watu wengi wanaitwa mtumishi, mtumishi, lakini anabebewa Biblia, anabebewa mkoba, anatunzwa vizuri sana, yaani mahali alipo watu hawasogee ovyo ovyo bila utaratibu. Hapana, unaposogea kwa mtumishi lazima uwe mwangalifu. Hakuna mtu anakuwa mwangalifu kusogea kwa watumwa wanaopiga makasia, unakwenda tu.
Kongamano la wahudumu Kanisa Anglikani Tanzania linaendelea hapa katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana kampasi ya Mazengo jijini Dodoma, ambapo wabobezi na wajuzi wa mada mbalimbali katika kuboresha huduma ya Mungu kanisani wanaendelea kuwafunda watumishi hawa, kama anavyofafanua Askofu Mkuu Mstaafu Donald Mtetemela.
Sisi hatutaki kutambuliwa kwa namna tulivyoandaliwa na dunia hii. Dunia hii tuandae ni bora zaidi. Tunahitaji kuandaliwa vizuri, lakini inapokuja swala la kusimama kwa ajili ya Yesu Kristo, hatuwezi kuinua CV yetu hata siku moja. Tunamwinua Yesu Kristo mwenyewe. Ya kwetu inapaswa ishushwe chini kabisa. Sisi wote wa Kristo ni watumishi. Hata sisi wachungaji ni watumishi wa Kristo. Katika nafasi ya kwanza, kila aliyewekwa alama ya msalaba katika ubatizo ni mtumishi wa Kristo. Kwa hiyo sote ni watumishi wa Kristo. Lakini katika jambo la pili ni kwamba neno hilo mtumishi, kama anavyolieleza Mtume Paulo, lilitumika kwa watu waliokuwa wasaidizi, watumwa zaidi, walitumia neno hilo. Ingawa yeye analitumia sasa, analitumia kama mtumwa huru. Sisi ni wasaidizi, watu wadogo sana, tunatumika tu kwa utukufu wa Bwana. Hakuna cheo hapa. Hapa pana utumishi tu peke yake. Ni kama unamwona afisa, halafu mwingine anakuwa sio afisa, na afisa anapewa kiti mbele pale, lakini ule mfagiaji hakuna hata siku moja anapewa kiti katika high table. Na siku hizi tuna watu wengi wanaitwa mtumishi, mtumishi, lakini anabebewa Biblia, anabebewa mkoba, anatunzwa vizuri sana, yaani mahali alipo watu hawasogee ovyo ovyo bila utaratibu. Hapana, unaposogea kwa mtumishi lazima uwe mwangalifu. Hakuna mtu anakuwa mwangalifu kusogea kwa watumwa wanaopiga makasia, unakwenda tu. Luka sura ya 22, Bwana wetu Yesu Kristo anawafundisha mitume wake. Paulo hakuwepo hapo, yeye alifundishwa na Bwana Yesu huko jangwani katika faraga yake. Lakini Bwana Yesu aliwafundisha mitume wake, akawaambia, ni yupi aliye mkubwa? Je, ni yule anayeketi mezani na kuhudumiwa au ni yule ambaye anatumikia wengine? Lakini Bwana wetu Yesu Kristo aliwapa huo mfano, akasema nani aliye mkubwa? Alafu akasema mimi mnaniona, mimi sijaketi pale mbele. Mimi niko huku kama atumikae, napiga makasia huku mbele ili meli iende, ili watu wafike wanapotaka kufika. Huu ndio mfano, anasema Bwana Yesu, ndio mfano ninaowapa wa utumishi, mfano wa mtu anayeweza kuitwa mtume. Maana yeye ametumwa na Mungu duniani, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake pekee akamtuma duniani, alafu afanye kazi hiyo ya mtumishi ambaye ametumwa na Mungu mwenyewe, Baba yake wa mbinguni.
Katika kutaka kuwa na kanisa lenye kuzingatia maadili na uadilifu, huyu hapa Waziri Ofisi ya Rais Kazi Maalum, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, anasema watumishi wa Mungu ndio watu wa kwanza katika jamii wanaotakiwa kuwa na maadili mema na yanayopaswa kuigwa na jamii yote inayowazunguka.
Inategemea wewe mtumishi wa Mungu uwe mwaminifu na uwe mkweli. Wachungaji, maaskofu, mtuambie yale ambayo na ninyi mnayafanya. Huwezi ukasema kwamba fuatisheni ninayoyasema, usifuatishe ninayoyatenda. Hapana, wewe unatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Msingi mwingine ni uwajibikaji, bidii na ufanisi katika kutenda kazi za umma. Lakini kile kitabu cha tenzi na kitabu chenu Nyimbo Standard, mimi nakupenda sana ule wimbo, ni wa pili ule, ubeti wa pili. Mnaimba alafu mnasema ni tayari Bwana wangu nitume mimi Bwana. Tusiwe tunanogewa maneno tu haya. Tabu yetu sisi wa Kristo, unanogewa na wimbo, lakini kukaa kucontemplate maneno haya yana maana gani, yana uzito gani? Umeshasema ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana.
Wimbo 495 ubeti wa pili unasema, wengi hawajasikia neno la Injili, wapateje kusikia bila mhubiri? Mambo mangapi katika parishi zetu, mambo mangapi katika mitaa yetu yanakwenda hovyo na waumini wale, sisi tunajua kwamba hapa tumeteleza. Usipokemea wewe kiongozi wa dini, nani atakemea ndani ya kanisa? Kiongozi wa kanisa anatakiwa awe mfano. Tuachane na ule msemo wa kusema fanya ninayoyasema kanisani, usinifuatishe mimi. Hakuna muumini atakaye kuamini, hakuna muumini atakayekubali maelekezo hayo, kwamba wewe uache kufanya unavyotaka, lakini usimfuatishe anayoyafanya leo. Once a leader, always a leader.
Nje ya ukumbi huu na kukutanisha na mchungaji Rose Mpango pamoja na Elias Fanuel Msigwa, wanakiri kuwa kongamano hili limekuwa na manufaa makubwa kwao.
Kwa hiyo leo tumejifunza mambo mengi katika maeneo hayo. Labda niseme tu walianza Askofu mstaafu Donald Mtetemela kutufundisha kuhusu utumishi na unyenyekevu, na kwamba sisi tumeitwa kuwa watumishi wa Mungu na kumuinua Kristo na sio kujiinua sisi wenyewe. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika hii karne ambayo wachungaji wa zamani hawakuwa nayo kwa sababu ya utandawazi na kupanuka kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni jinsi gani tunatumia fursa ya utandawazi kueneza Injili, lakini pia kuna changamoto gani katika utandawazi. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi katika hayo. Ukiwa na maono ya mbali, kama tuseme askofu wa Diocese ya Central Tanganyika aliona mbali na akaweza kuwawezesha wachungaji wanawake wawe katika diocese yake. Kwa hiyo kutokana na maono hayo na sisi tumeweza kuwa sehemu ya Kanisa Anglikana Tanzania.
Katika yote ambayo tumepewa leo, ambao matatu ya kuzingatia. La kwanza ni kumtanguliza Mungu kwanza. Tumtangulize Mungu na hiyo ianzie kwetu, na ndipo tuwaambie waumini. Tusifanye tu kuambia waumini huko sisi hatujamtanguliza Mungu kwanza. Jambo la pili, kutambua rasilimali zilizoko ndani ya kanisa na kuweza kuzifanyia kazi, sambamba na kutambua rasilimali watu, sio rasilimali vitu. Kwamba wako watu kanisani ambao wamebobea katika vitu, tuwashirikishe, tuwatambue kwanza, afu tuwashirikishe mipango yetu na tuweze kuwatumia sawa sawa kwa manufaa ya kanisa. Jambo la tatu, tunapofanya vitu tutumie taasisi iliyosajiliwa na kanisa ili tusipoteze mali za kanisa. Kwa hiyo tuambie pia na Wakristo wetu wanaotamani kufanya vitu kwa haraka, tuambie kwamba lazima tutumie taasisi iliyosajiliwa na kanisa ili mipango iweze kwenda vizuri bila kuingia mgogoro kati ya kanisa na serikali.
Kongamano hili litafungwa siku ya Jumanne na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.